Na Mungu wa madhabahu. Madhabahu ni mahali pa dhabihu. Madhabahu ni mahali pa dhabihu. Madhabahu ni mahali ambapo panashikilia maisha ya watu, ni mahali ambapo panashikilia nafsi za watu. Twende tukasome Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza. Lakini anasema baada ya hayo yote, baada ya kung'oa, baada ya kubomoa, baada ya kuharibu na kuangamiza, anasema ametuweka ili tujenge na kupanda. Kwa hiyo kila madhabahu unayoiona kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu, kuna washirika wa madhabahu, lakini pia kuna sadaka ama dhabihu. Huwezi kuitenganisha madhabahu na sadaka. Twende tukaangalie aina za madhabahu. Kuna aina mbili za madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya giza. Hii ni madhabahu ya ufalme wa giza ama ni madhabahu za kuzimu, na ndio madhabahu nyingi zilizoshikilia maisha ya watu, ndio madhabahu nyingi zinazotesa maisha ya watu, ndio madhabahu nyingi zilizoshikilia watu. Kila unachokiona mtu anakipitia kibaya, ujue ni matokeo ya vita ya madhabahu iliyopiganwa mahali na hiyo madhabahu ikashinda. Maisha yako kama ni mabaya, ujue ni matokeo ya vita ya madhabahu iliyopiganwa. Na madhabahu inayoshinda ndio inayotawala, na madhabahu inayotawala ndio inayosimamia maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo kama kuna madhabahu ambayo imekushikilia, uwe na uhakika imekushikilia kwa haki. Uwe na uhakika imepigana vita kuhakikisha wewe unabaki kuiabudu. Maana kila madhabahu, iwe ni ya giza ama ni ya Mungu, inadai ibada. Ni lazima utaiabudu tu kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Utaiabudu tu kwa kutaka ama si kwa kutaka. Lakini aina ya pili ya madhabahu ni madhabahu ya nuru ama madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio madhabahu ya watoto wa Kristo. Hii madhabahu ndio inayosaidia watu kuwatoa kwenye madhabahu za giza. Ndio madhabahu ambayo inapambania maisha yetu. Ndio madhabahu ambayo inaweza kututoa kwenye madhabahu ya giza. Hauwezi kutolewa na madhabahu ya giza kwenye madhabahu ya giza. Giza haliwezi kumtoa giza mwenzake, si ndio? Giza haliwezi kutoa giza mwenzake. Kwa hiyo lazima iwepo madhabahu ya Mungu itakayopigana na madhabahu ya giza. Amen. Tuko pamoja? Amen. Nimesema vitu muhimu kwenye madhabahu ni Mungu wa madhabahu, kuhani wa madhabahu, lakini pia sadaka ama dhabihu, lakini pia washirika ama wanaoabudu huyo Mungu wa hiyo madhabahu. Kwa nini tunahitaji kuwa na madhabahu? Mtu Mmoja anaweza kujiuliza, kwa nini niwe na madhabahu? Kuna umuhimu gani? Kwani ni lazima? Amen. Maisha si yanaenda au hayaendi? Yanaenda, eh? Kwa nini tuwe na madhabahu? Kitu cha kwanza tunahitaji madhabahu, sababu madhabahu ndio mahali ambapo tunaunganishwa na Mungu tunayemwabudu. Kwa hiyo kama unatumikia madhabahu ya giza, uwe na uhakika ndio mahali ambapo unamwabudu huyo Mungu wa hiyo madhabahu ya giza, ama unaabudu hiyo miungu ya madhabahu ya giza. Lakini namba mbili, kwa nini tunahitaji kuwa na madhabahu? Kwa nini madhabahu ni muhimu katika maisha yetu? Namba mbili, ndio mahali pa vita ya maisha yetu. Ndio mahali ambapo tunapigana vita ya maisha yetu. Vita tunayopigana ni vita ya madhabahu, na madhabahu yenye nguvu ndiyo itakayoshinda, na madhabahu itakayoshinda ndio itakayotawala maisha yako. Kwa hiyo maisha unayoishi kama ni maisha mabaya, ujue ni matokeo ya vita iliyopiganwa kati ya madhabahu ya giza na madhabahu ya Mungu, na madhabahu itakayoshinda ndio matokeo ya maisha yako. Kama ni uchumi mgumu, ujue iko madhabahu nyuma yake iliyosema huyu mtu uchumi wake utakuwa namna hii. Kama ni kukosa watoto, uwe na uhakika kuna madhabahu nyuma iliyopigana ili kuhakikisha upate watoto. Kama ni kukosa mume, ujue iko madhabahu nyuma inayopigana ili kuhakikisha ufanikiwi katika hilo. Kwa hiyo ili utoke, inahitajika madhabahu nyingine ikapigane vita na hiyo madhabahu kuhakikisha inakutoa kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo ni muhimu kutambua, ni muhimu kugundua maisha yako unayoyaishi ni sawa, ni kusudi la Mungu jinsi unavyoishi. Hapo ulipo ni Mungu ndo amependa uwe hapo, ni mapenzi ya Mungu uwe hivyo. Amen. Kwa hiyo ukishafahamu, nenda mbele za Mungu, omba. Lakini mimi siku zote huwa nasema, hata kama hauna sababu ya kwenda mbele za Mungu kuomba, wewe nenda kaombe. Hata kama hauna prayer point ya kukufanya uingie kwenye chumba cha maombi, wewe nenda kaombe. Prayer point utazikuta huko huko mbele ya maombi. Roho Mtakatifu atakuelekeza unaombea nini. Mungu atakujulisha ni kipi unachotakiwa kukiombea. Kwa hiyo si kila siku usubiri uwe na jambo la kuombea. Hata kama hauna jambo la kuombea, nenda mbele za Mungu omba. Katikati ya maombi Mungu atakupa kitu cha kuombea. Katikati ya maombi Mungu atasema na wewe. Si kila kitu utajua kuwa hakiko sawa. Kuna vitu hauwezi kutambua kama viko sawa mpaka utakapoamua kuingia kwenye maombi, ndio utagundua kweli hili jambo halikuwa sawa. Hatuwezi kuzijua hila za adui kwa maisha tu haya ya mwili, kwa macho tu haya ya nyama. Hawezi. Wewe nenda mbele za Bwana, Mungu atafunua. Utaonyeshwa hata ambavyo haukutarajia. Kuna vitu unaviona viko sawa, lakini mbele za Mungu haviko sawa. Kwa hiyo uwe na mazoea ya kwenda mbele za Mungu kuomba, hata kama hauna shida, hata kama huna cha kuombea, unaona vitu vyote viko sawa, nenda mbele za Bwana. Wewe mshukuru tu Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Mungu, Shukuru kwa hivi nilivyo. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa watoto ulionipatia. Mungu, nakushukuru kwa kazi ulionipatia. Yako mengi yatazaliwa ndani ya maombi ambayo hata wewe hukujua kama iko shida. Mungu atakuelekeza, Mungu atakufunulia. Amina. Kwa hiyo usisubiri uwe na prayer point ndio uende mbele za Bwana kuomba. Wewe ingia tu kwenye maombi hivyo hivyo. Mungu atakupa kitu cha kuombea mbele ya safari. Mungu atakuelekeza nini unapaswa kuombea. Kwa hiyo hata kwa habari ya madhabahu unaweza usio unajua kama kuna madhabahu inayotenda kazi nyuma yako. Utajuaje kama kuna madhabahu? Unajuaje wazazi wako, babu zako, mabibi, mababu walifanya nini? Waliingia maagano gani? Ukisoma kwa habari ya Ibrahim, aliingia agano na Mungu, lakini ukiangalia vizazi vyote vilivyofuata vilikuwa vinatembea kwenye agano alilolifanya. Hebu fikiria kama angekuwa ni mtu ambaye angeingia agano kwenye ufalme wa giza, ni vizazi vingapi vingeangamia? Ni vizazi vingi vingeangamia. Inawezekana hata sisi hatujui mababu zetu waliingia maagano yapi, walitumikia madhabahu zipi, walitoa dhabihu zipi, walitoa sadaka zipi. Kwa hiyo hata kama hauna jibu, hata kama hauelewi kama kuna madhabahu inayotenda kazi nyuma yako, wewe ingia omba. Ingia omba, na Mungu ni mwaminifu, atakuelekeza nini cha kuombea, atakuelekeza nini cha kufanya, atakwambia ni namna gani unaweza kujinasua kwenye madhabahu. Unakuta mtu amefungwa lakini hajui chanzo ni nini, mpaka aje akutane na shangazi yake sio wa wapi, ndio aanze kumsimulia kwamba bwana, sisi huku ukoo wetu kuolewa ni kwenye mitala tu, hayupo aliyeolewa mume mmoja, wote unakuta ni watoto, mpo wake wanne, watatu, wawili, yaani aliyebahatika ndio wako wawili kwenye ndoa, lakini ukiangalia wote ni wake watatu, wanne. Ni mitala imetawala kwenye hiyo familia, ni mitala imetawala kwenye huo ukoo. Kwa hiyo mpaka umpate shangazi sijui wa nani kule aje akusimulie hayo mambo, ni leo ndio Mungu akufungua ufahamu, ujue hii sio kawaida, uingie kwenye maombi uombe. Lakini kama je, ungeingia tu kwenye maombi pasipo kujua unachoombea, Mungu si angekuonyesha kwamba ombea hiki? Mungu angekuonyesha kwamba kuna moja, mbili, tatu, ombea. Lakini tunasubiri mpaka tuwe na shida za kwenda mbele za Bwana, mpaka tuwe na jambo la kuombea ndio twende mbele za Bwana. Kuwa na tabia ya kuomba hata pale unapoona kila kitu kipo sawa. Kuna vitu utashangaa havikuwa sawa. Kuna vitu utashangaa havikuwa sawa, lakini sababu umemtafuta afunuaye, afichuaye siri, ambaye kwake hakuna ambalo linaweza kujificha, atafunua. Lazima afunue. Unakuta mtu kwao kujenga ni mtihani. Aliyejitahidi kujenga kajenga msingi akapotea, anakaa miaka kibao anakuja kuuza. Kwa hiyo usipogundua kuwa kuna madhabahu nyuma, iliyotamka hii familia hawatajenga, hauwezi kutoka. Lakini kama ukitambua kwamba hii sio kawaida, sababu neno la Bwana linatuambia Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mimi najua si mapenzi ya Mungu, sababu yeye mwenyewe amesema utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Sasa kwa nini usijenge? Si ni hila ya adui hiyo? Amen. Kubomoa na kujenga madhabahu. Amen. Twende tukaangalie kwa nini tubomoe madhabahu za giza. Kitu cha kwanza, tunabomoa madhabahu za giza kwa sababu zinazuia kufikia hatima ya maisha yetu. Kama kuna madhabahu ya giza inayotenda kazi nyuma yako, uwe na uhakika malengo yako hayawezi yakatimia. Mipango yako haiwezi ikatimia. Utapanga, utapangua, utapanga, utapangua, haiwezi ikatimia. Yaani huwezi kwenda zaidi ya madhabahu inavyotaka. Ndio maana yake. Kama madhabahu imesema wewe mtaji wako ni 500,000, hauwezi kwenda zaidi ya 500,000. Kama madhabahu imenena wewe utabeba mimba tu, lakini zikifikisha miezi mitatu lazima zitoke, uwe na uhakika zitatoka. Si ni madhabahu inayotawala kwenye maisha yako? Ndio madhabahu inayoendesha maisha yako, ndio madhabahu yenye haki ya kukuamlia unatakiwa uishi. Kuna wengine zinawaamlia mpaka miaka ya kuishi. Ukoo huu wataishi miaka 0 mwisho 45. Kwa hiyo mtu akifika miaka 45 atoboe. Utashangaa kafa. Kuna familia moja mpaka nilisikitika. Yaani wao kila mwanamume wa hiyo familia akifika miaka 40 anaugua sukari, pressure. 45 havuki. Watauguza hiyo miaka 4, pressure, sukari, pressure, sukari, 45 wamekatika wote. Hiyo sio kawaida. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia hawezi. Kama alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu, iweje leo afanye hivi? Madhabahu za giza zinatesa. Usipoibomoa uwe na uhakika itaendelea kukutesa. Usipoibomoa uwe na uhakika itafanya vile inavyotaka. Kwa hiyo ni muhimu sana, kabla haujajenga madhabahu yoyote, bomoa madhabahu inayotenda kazi kwenye maisha yako. Yaani kabla haujaenda mbali kujenga madhabahu ya Bwana, hakikisha unabomoa kila madhabahu ya giza kwenye maisha yako. La sivyo, inawezekana ukaendelea kusali, ukaendelea kuabudu, lakini hakuna badiliko ndani yako. Kwani si kuna watu wanaabudu, wanasali? Unakuta mtu anasali mahali sehemu fulani, ana miaka 5, anakwambia ninaabudu, sadaka ninatoa, ni mwaminifu, fungu la 10 ninatoa, ibadani hakosi, Na yamkini hata akawa ni kiongozi wa mahali pale, lakini bado kuna madhabahu inayofuatilia maisha yake. Kuna madhabahu hakuibomoa, bado inaendesha maisha yake. Kwa hiyo mimi nikushauri, hakikisha, fanya uwezavyo, bomoa madhabahu. Amen. Kitu cha pili, kwa nini tubomoe madhabahu za giza? Amen. Sababu madhabahu za giza zinatufanya tuishi chini ya viwango ambavyo Mungu anatamani tuishi. Kama Mungu alitamani usome uwe mtu fulani, na kuna madhabahu sehemu fulani imekamata elimu yako, imesema huyu hatafika popote, uwe na uhakika hautafika. Ni mpaka Mungu aamue kuingilia kati. Tofauti na hapo, hautaelewa hata umeishiaje njiani. Yaani huwezi kuelewa. Utabaki tu kusema yaani sijui ilikuwaje nikaacha shule. Kwani tunawaona jamani? Unakuta huyo alikuwa na akili sana, imebaki story. Huyu alikuwa 1, 2, 3 darasani, lakini hatuelewi ilikuwaje akaacha shule. Sio yeye, sio akili zake, sio ufahamu wake. Kuna madhabahu ya giza nyuma ambayo imekataa hata fika popote kwa habari ya elimu. Kuna madhabahu ya familia imekataa. Yaani wewe piga sarakasi zote, lakini madhabahu imekataa. Huyu mtu hawezi kufika popote, na ina haki. Yaani hakuna madhabahu ambayo inashikilia mtu kwa kumwonea. Yaani ni kwa haki, sababu uliwekwa pale kwa kufata taratibu zote. Kama ni familia, mlikabidhiwa na viongozi wa ukoo na viongozi wa familia, wakaingia makubaliano, sisi familia hii tuwe hivi, wakatoa na sadaka ta, wakagonga muhuri. Utafurukuta wewe uko pale pale, utageuka, utageuza huku uko pale pale, utafanya biashara hii wapi, utageuka huku wapi? Matokeo yake unakaa chini kwanza, unajiuliza. Leo lazima tubomoe hizo madhabahu. Kwa hiyo usipobomoa hiyo madhabahu, ni lazima itakuzuia kwenda viwango ambavyo Mungu alitamani ufike. Nimesema hauwezi kwenda zaidi ya madhabahu inavyotaka. Hauwezi kwenda zaidi ya makubaliano. Kama mlikubaliana hii familia haitazaa, inabaki vile vile. Na shida ya hizi madhabahu, hata akifa mwanzilishi wanalisishana. Yaani anayekuja anakuta faili zote ziko pale. Ye kazi yake ni kusoma tu. Huyu nani? Huyu John, ehe. Agano linasemaje? Madhabahu inasemaje? Asifanikiwe maisha yake yote.
Asimiliki. Kwa hiyo yeye anachofanya ni kufuatilia, ni kuendelea kusimamia yale yaliyowekwa. Atakutafuta popote ulipo. Kama ndio ulikuwa umepata neema ya Mungu ukapenya, atafanya juu chini akurejeshe. Ndio maana pastor siku zote hapa anasema ukiombewa ukafunguliwa leo, ukapokea muujiza wako, usizani umemshinda adui. Uwe na uhakika ataendelea kukufuatilia. Hata kama umemshinda leo, lazima ataendelea kufuatilia ili tu akurejeshe. Ufalme wa giza haukubali kirahisi kiasi hicho. Sema sisi tunauchukulia kawaida sana, lakini ni watu ving'ang'anizi sana. Ni watu ambao wanasimamia haswa kile ambacho wamekiamua. Yaani akiamua iwe hivi, ni anakisimamia, ni anakifuatilia. Hata kama utatoka utafanikiwa, atafanya juu chini akiharibu na akurudishe ulipokuwa. Kwa hiyo usipoelewa utakuwa ni mtu wa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Leo umepanda, umemwacha Mungu, madhabahu na kushusha. Tumesema madhabahu inadai nini? Ibada. Sasa kama umeacha ibada kwenye madhabahu ambayo ilikutoa kwenye madhabahu ya adui, maana yake kama umeacha ibada huku, maana yake utaendelea kuabudu huku. Kwa hiyo utajirudisha wewe mwenyewe automatic bila kufahamu. Sababu Mungu huyu ambaye alikutoa umemwacha. Kama hufanyi ibada, maana yake mahusiano yako na Mungu ambaye alitakiwa atawale kwenye maisha yako hayapo tena. Sasa kama hayapo, maana yake ni nini? Unarudi kwenye madhabahu nyingine ambayo itaendelea tena kutawala maisha yako. Haleluya. Amen. Amen. Twende tukaangalie tunabomoaje hizi madhabahu. Amen. Namna gani unaweza kubomoa madhabahu? Kweli umetambua Mungu amekupa neema, umeelewa kwamba hii sio kawaida. Maisha yangu sivyo Mungu anapenda nini. Tunabomoa kwa maombi. Namba moja, tunabomoa kwa maombi. Ukisoma Yeremia 1:10 ambayo tumesoma hapo mwanzo, neno la Bwana linasema, angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Kwa hiyo mamlaka tayari tumepewa na Mungu. Mungu tayari ameachilia mamlaka kwetu ili tubomoe hizo madhabahu, ili tuangushe hizo madhabahu. Lakini hapo mwishoni anasema ukisha kuangusha hutakiwi kukaa bila madhabahu. Ukishaangusha madhabahu ya giza, maana yake unatakiwa kujenga madhabahu ya nuru. Haleluya. Tusome Efeso 6 mstari wa 12.
Efeso 6 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme za giza, pepo wabaya. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, fanya maombi ya vita, kujinasua kwenye hizo madhabahu. Bomoa kila madhabahu unayoona inafanya kazi kwenye maisha yako. Ukimaliza kubomoa, hakikisha unaangamiza na wasimamizi wa hizo madhabahu. Yaani ingia vita kabisa, jifunge kama ni kanga, kama ni kamba, mwambie Bwana, ninaingia vitani. Kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu ikaniachie kwa jina la Yesu. Mungu atakuwezesha madam yeye mwenyewe amesema, mamlaka ametupa, uwezo tunao. Mungu atatushindia na Bwana atatusaidia. Amen. Lakini kitu cha pili, tunabomoaje hizi madhabahu? Namna gani tunabomoa? Kitu cha pili ni kwa sadaka, kwa sadaka au kwa dhabihu. Amen. Tunabomoa kwa sadaka ama kwa dhabihu. Vita ya madhabahu ni vita ya dhabihu. Vita ya madhabahu ni vita ya sadaka. Uwe na uhakika madhabahu itakayotoa sadaka kubwa ndio itakayoshinda. Hakuna madhabahu ya giza iliyojengwa bila sadaka, bila dhabihu. Yaani wewe hujafungwa bila sadaka. Hakuna mahusiano kati ya sadaka. Yaani nasema hakuna madhabahu bila sadaka. Kuna mahusiano makubwa kati ya sadaka na madhabahu. Kila madhabahu inadai sadaka. Kila madhabahu inadai ibada. Kwa hiyo uwe na uhakika madhabahu iliyokufunga ilipewa sadaka. Madhabahu iliyokufunga haikujengwa bila kafara. Madhabahu iliyokufunga ilijengwa kwa sadaka. Hakuna madhabahu iliyojengwa bila sadaka. Kwa hiyo hata unapokwenda mbele za Mungu kuibomoa, ni lazima uende na sadaka. Amen. Nguvu ya madhabahu inategemea na sadaka inayotolewa. Ni ngumu sana madhabahu kutoa madhihirisho bila sadaka. Ukitaka madhabahu yoyote ijibu haraka, toa sadaka. Iko nguvu kwenye sadaka, iko nguvu kwenye dhabihu. Kwa hiyo kila madhabahu, iwe ni madhabahu ya giza ama madhabahu ya nuru, inadai sadaka. Sadaka ndio inamfanya Mungu ashuke. Twende tukasome Wafalme wa Kwanza 18:36 na 38. Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. 37. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Hapa Mungu alishuka baada ya kuona sadaka. Kwa hiyo Mungu anashuka haraka baada ya kuona dhabihu. Kwa hiyo unapobomoa madhabahu, hakikisha unatoa sadaka, na sadaka unayoitoa hapa ndio huwa pagumu. Yaani ni Mungu tu akusaidie ufahamu kiwango cha sadaka unachotakiwa kutoa. Ama pima tatizo ulilonalo uone ni sadaka kiasi gani unatakiwa kutoa. Maana kama ulifungwa kwa ng'ombe, huwezi kujifungua kwa samaki. Itakubidi tu na wewe ukaribie sadaka ile ile iliyokufunga. Japo Mungu wetu ni Mungu wa neema, yeye mwenyewe ni sadaka, lakini pia inahitajika sadaka ili kujinasua. Kwa hiyo kama walikufunga kwa kuku, usitegemee utajifungua kwa fungu sio la dagaa. Haipo. Mwenzio katoa ng'ombe mzima. Ng'ombe si 700,000, si laki ngapi? 800,000. Kilo 90 za nyama, kilo 100. Wewe ukajifungue kwa shilingi 1,000. Fungu la dagaa. Bora hata wawe dagaa wa Kigoma, wale wakubwa wakubwa. Ila wasiwe dagaa wa Mwanza. Kwa hiyo lazima pia sadaka zetu ziendane. Sababu nguvu ya sadaka ndiyo inayoamua. Amen. Amina. Amina. Twende tukasome Waamuzi 6:25. Waamuzi 6:25. Neno la Bwana linasema, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Amen. Huyu ni Gideoni anapewa maelekezo na Mungu namna ya kuibomoa madhabahu ya Baali aliyokuwa nayo baba yake. Na hapa alikuwa anabomoa kwanza madhabahu ya baba yake ili ajenge madhabahu ya Mungu. Na maelekezo aliyopewa ndio haya: achukue ng'ombe akamtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa ili kubomoa madhabahu ya Baali aliyokuwa nayo baba yake. Manake uwe na uhakika madhabahu ya baba yake haikujengwa bila sadaka. Kama ilijengwa bila sadaka, Mungu asingedai sadaka ya ng'ombe.
Kwa hiyo unapobomoa madhabahu, hakikisha unatoa sadaka itakayoweza kuangusha hiyo madhabahu. Amina. Unajuaje babake na Gideoni alijenga kwa nini? Inawezekana naye alijenga kwa ng'ombe, ama inawezekana alijenga kwa mbuzi, ila Mungu akaona yeye atoe zaidi ya ile aliyotoa baba yake. Na ndio siku zote ndio sadaka nzuri, toa zaidi ya adui. Kama adui alitoa mbuzi moja, basi wewe kama una uwezo toa mbuzi wawili. Lakini kama huna huo uwezo, Mungu anaona na atakupa maelekezo. Mungu anatoa maelekezo. Asiposema utoe sadaka, unashukuru, lakini akidai sadaka ni lazima uitoe. Ndio maana kuna watu wengi hapo mnamfuata baba. Kuna watu wanawaambia mtoe sadaka. Ni maelekezo. Huwezi kubomoa madhabahu bila maelekezo, lakini pia huwezi kujenga madhabahu bila maelekezo. Kwa hiyo unapohitaji pia kubomoa madhabahu ya giza kwenye maisha yako, muombe Mungu akuelekeze. Mungu ni mwaminifu sana. Hata kama utaomba mwezi mzima amenyamaza hajajibu, usinyamaze. Wewe endelea kumuita. Ipo siku ataitika na atakwambia nini kinakupasa kufanya. Kwa hiyo omba kujua nini cha kufanya. Mungu atusaidie. Amen. Twende tukaangalie ni namna gani tunaweza kujenga madhabahu. Baada sasa ya kubomoa madhabahu ya giza inayotusumbua, baada ya kuangusha madhabahu za ufalme wa giza, madhabahu za kuzimu, nini unatakiwa kufanya? Unapomaliza kuangusha madhabahu ya giza iliyokuwa inafanya kazi kwenye maisha yako, ni lazima sasa ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Na sio ujenge madhabahu tu. Jenga madhabahu, lakini pia muabudu Mungu wa hiyo madhabahu. Nimekwambia mwanzo, kila madhabahu inadai ibada. Agano letu linaimarishwa kwa ibada. Kila madhabahu inadai sadaka. Agano letu linaimarishwa kwa sadaka. Ili uzame vizuri kwa huyo Mungu wa hiyo madhabahu, unapaswa kuwa na muda na yeye. Unapaswa kuja madhabahuni. Usijenge madhabahu ukaiacha. Nani anaabudu pale? Tumesema madhabahu ndio mahali ambapo tunapokea maelekezo kutoka kwa Mungu wa madhabahu. Kama hauji madhabahuni, maelekezo unayapokea kutoka wapi? Tumesema madhabahu ndio sehemu ambayo anaabudiwa Mungu wa madhabahu. Kama hauji madhabahuni, unaabudu Mungu yupi? Sababu agano lako liko madhabahuni. Mungu anatarajia mkutane madhabahuni. Kama ana kitu cha kusema na wewe, anajua kuna mahali ambapo mnakutana. Sasa kama hauji ibadani, hauji madhabahuni, huyo Mungu unakutana naye wapi? Mahusiano yako na huyo Mungu yanajengwa vipi? Kwa hiyo ni muhimu sana unapojenga madhabahu ya Bwana, hakikisha unaabudu, hakikisha unatoa dhabihu. Haleluya, amen. Tunajenga madhabahu kwa sadaka.
Ukisoma Waamuzi hiyo 6 mstari wa 26. Waamuzi 6 mstari wa 26, neno la Bwana linasema, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Hapa ni baada ya Gideoni kuvunja madhabahu ya Baali ya baba yake. Baada ya kubomoa ile madhabahu ya Baali, Mungu anampa maelekezo kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana. Anamwambia amtwae ng'ombe yule wa pili, maana alimwambia achukue ng'ombe. Kwa hiyo atwae ng'ombe mwingine aliyesalia, akamjengee Bwana madhabahu, akamtoe yule ng'ombe kama sadaka kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo madhabahu pia tunajenga kwa sadaka. Amen. Na nimesema nguvu ya madhabahu inategemea na sadaka. Kwa hiyo kama sadaka ni ndogo, uwe na imani hata nguvu haiwezi kuwa kubwa kiasi hicho. Nguvu ya madhabahu na dhabihu vinaenda pamoja. Ni lazima pia ujue namna ya kutoa sadaka kwenye madhabahu yako uliyoijenga. Hakikisha mwaka hauishi unatoa madhabahu ya maana kwenye madhabahu yako, unatoa sadaka ya maana madhabahuni. Unakuta mtu Januari to Disemba hamna mabadiliko ya sadaka. Ni sadaka hii, sadaka ya kawaida, sadaka ya ibada, sadaka ya kawaida hiyo, sadaka ya ibada, fungu la kumi. Tuwe na tabia ya kutoa sadaka kwa ajili ya madhabahu. Yaani tafuta sadaka, mwambie Mungu, hii ndio sadaka yangu mwaka huu, au kwa miezi hii 6, hii ndio sadaka yangu ninaleta mbele zako. Jiungamanishe na Mungu wa madhabahu kupitia sadaka yako. Sadaka ni harufu nzuri. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako ya madhabahu, uwe na uhakika huyo Mungu wa madhabahu atasikia harufu ya sadaka yako, na hawezi kukaa, ni lazima atashuka kumwangalia ni nani aliyetoa sadaka hii. Ni lazima atashuka amguse huyo mtu. Ni lazima atashuka aulize ni nani aliyetoa hii sadaka iliyogusa moyo wangu? Ni nani aliyetoa hii sadaka na ana shida gani? Kuna vitu nikwambie wala huhitaji kuomba. Kuna vitu huhitaji kufunga, huhitaji kuomba, sijui ufunge 3 kavu, sijui siku 7 kavu. Hamna. Kuna vitu ni sadaka tu. Unarudi nyumbani unalala. Lakini sababu adui anajua mioyo yetu kwenye kutoa. Yaani, nisemeje? Hatuna mioyo ya utoaji. Kwa hiyo unakuta mtu hata alifungwa kwa shilingi 50,000, kwa shilingi 20,000, lakini sababu adui anajua huyu mtu kumtolea Mungu hata shilingi 10,000 hawezi, anajua kutoboa. Yaani mtu hawezi kusema nikatoe sadaka hii mbele za Bwana, hawezi. Na ndio maana maisha yetu hayabadiliki. Kwenye kutoa ndiko kuna baraka. Sadaka ndio inamgusa Mungu. Katika vitu ambavyo vinamgusa Mungu ni sadaka.
Yaani sadaka Mungu hawezi kunyamaza. Wewe nikuombe mwana wa Mungu, jifunze kutoa sadaka, itakusaidia sana. Kuna vitu hautahangaika, kuna vitu ni sadaka tu, achilia sadaka tu. Kuna baraka zingine zinakuja kwa kutoa tu. Sio kila kitu tutaingia mbele za Bwana kwa maombi. Sio kila kitu tutapigana vita ya maombi. Kuna vitu achilia sadaka tu. Sadaka ndio itakayokunenea wewe, utanyamaza kimya, sadaka itapiga kelele mbele za Bwana. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie. Mimi mwenyewe namuomba Mungu anisaidie moyo wa utoaji niliokuwa nao zamani urejee. Asante Yesu. Baba, asante. Tufundishe Bwana kukutolea. Tufundishe Mungu kutoa. Asante Yesu. Nikwambie, kuna vitu hautapigana. Kuna vitu hautahangaika kwenye maisha yako ukijua siri ya utoaji. Hautahangaika. Mimi ninakwambia, nina ushuhuda. Kuna vitu sikuwahi kuomba, ila nilitoa sadaka. Na sadaka ninayoiheshimu katika maisha yangu ni sadaka ya madhabahu, sadaka ya nabii. Asikwambie mtu, sadaka ya madhabahu, sadaka ya nabii, Mungu anafanya tena kwa ukubwa. Hauwezi ukashindana na mtu anayetoa, hauwezi. Yaani hauwezi, hata kama unaomba usiku kucha, hauwezi ukashindana naye. Tujifunze kutoa. Na ni maombi yangu wewe uliyesikiliza neno hili, Mungu akusaidie, akupe neema ya kutambua kwenye utoaji. Watu wengi tumefungwa sana kwenye kuomba. Tutakutana, tutaomba, hata tukiambiana masaa 24 tutaomba, hata tukiambiana kukesha tutakesha, lakini kwenye swala la sadaka hupate mtu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo jifunze kutoa. Unapojenga madhabahu, jenga kwa sadaka, na iwe ni tabia. Amen. Iwe ni tabia, sio umetoa tu mara moja unapotea. Iwe ni tabia yako, jiwekee desturi ya kutoa sadaka ya madhabahu. Usiishe mwaka haujamtolea Bwana sadaka ya madhabahu. Wewe unadhani kwenye kufunga mwaka na kufungua mwaka, nikikuuliza hata wewe hapa, unajua adui amenena nini? Katoa sadaka gani ili usivuke mwaka? Katoa sadaka gani ili usione mwaka 2025? Lakini watoto wa Mungu tupo, yani tupo tu, tunasubiri neema ya Bwana.
Kuna mahali Mungu anashindwa kuingilia kati, sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki. Uwe na uhakika Mungu ana uwezo kumpa haki adui yako. Mungu ana uwezo wa kumpa ushindi adui yako, sababu ni Mungu wa haki. Adui yako ametoa sadaka kubwa na Mungu ameona kweli, wewe hujatoa chochote. Unadhani atafanya nini? Ndio atabaki kusema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kumbe ungeweza na wewe kutoa sadaka, lisingekupata. Amen. Mungu atusaidie. Twende tukasome Mwanzo 12 mstari wa 7. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Bwana linasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa mashariki na Ai upande wa mashariki. No, alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Ukisoma hii 7:7 anasema Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Ni vizuri sana kumjengea madhabahu Mungu alipokutokea. Weka agano lako na Mungu mahali alipokutokea. Mjengee madhabahu Bwana mahali alipokutokea. Mungu asikutokee Chanika ukienda kujenga madhabahu Majori. Mungu asikutokee Chanika ukienda kujenga madhabahu Gongo la Mboto. Mjengee Bwana madhabahu mahali alipokutokea. Wengi hatufanyi. Mungu amekutokea hapa, unaenda kujenga madhabahu Kibaha. Yamkini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana. Hapa ndio pawe mahali pako alipokutokea, ndio pawe ni mahali pa wewe kukutana na Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana pale unapotokewa na Mungu, hapo ndio pafanye mahali pa wewe kuzungumza na Mungu wako. Hapo ndio pafanye mahali pa wewe kupokea maelekezo kutoka kwa huyo Mungu. Hapo ndio pafanye mahali pa kumngoja Mungu kwa ajili ya mambo mengine yaliyosalia. Abraham alimjengea Mungu madhabahu pale alipomtokea. Na ukisoma habari ya watu wengi kwenye Biblia, mahali ambapo walitokewa na Mungu ndipo walipojenga madhabahu. Na utaona miaka nenda rudi, mahali pale hawakuwahi kupasahau. Walikuwa wanazunguka, wanarudi, wanakumbuka. Hapa ndipo Mungu aliposema na mimi. Hapa ndipo Mungu aliponitokea. Na ndipo alijenga madhabahu. Sasa wewe pale Mungu alipokutokea ndio unapakimbia. Badala Uendelee kukaa ukimsubiri tena akutokee kwa mengine, ukimsubiri tena aje aseme na wewe. Haleluya, amen. Mjengee Bwana madhabahu mahali alipokutokea. Punga mikono mbele za Bwana. Amen. Na imani tumebarikiwa na somo la leo. Amen. Shangilie Bwana. Haleluya. Amen. Tutakwenda kuomba mbele za Bwana kwa ajili ya kubomoa na kuangusha kila madhabahu za giza zinazotawala katika maisha yetu. Kama una sadaka, pita mbele, muombe Bwana, weka sadaka madhabahuni. Lakini pia twende tukajenge madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, leo ninaamua kujenga madhabahu yako. Kama una sadaka, toa mbele za Bwana. Mungu anasikia. Amen. Nyosha mikono mbele za Bwana. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako. Baba, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia katikati yetu. Nasi Mungu tunasema tumesikia Bwana. Baba, tumeelewa. Tunakushukuru Mungu. Tunakuja mbele zako e Bwana. Nenda mbele za Bwana, bomoa kila madhabahu, angusha kila madhabahu ya giza inayosimama. Mwambie Bwana, leo ninaiangusha hii madhabahu, leo ninaangusha e Bwana kila madhabahu zilizofunga watoto wa Mungu jioni wa hizo madhabahu ninabomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila yotenda kazi kwenye maisha yetu ninaibomoa Bwana, ninaiangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naangusha kila madhabahu, nabomoa kila madhabahu, madhabahu zote za giza Bwana ninabomoa, Bwana ninabomoa, angusha kwa mamlaka ya jina la Yesu kila madhabahu Bwana, e Bwana, kila madhabahu Bwana inayotesa maisha ya watoto wako ninabomoa jioni ya leo, ninabomoa jioni ya leo Bwana, ninaangusha kila madhabahu, ninafuta e Bwana mpendwa kwenye hizo madhabahu, ninayafuta, madhabahu inayosimama kinyume na maisha yetu Baba, ninaangusha kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante Bwana kwa kututoa kwenye madhabahu ya giza. Nasi Bwana tunakuja mbele zako, tunajenga Bwana madhabahu yako mahali hapa zako, tunajiungamanisha na wewe, tunajiunga madhabahu.
Katika Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amina, amina, amina. Pigie Bwana makofi. Mwambie Bwana nakushukuru. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana usinyamaze juu ya maisha yangu. Mwambie Bwana usinyamaze juu ya, mwambie wewe unayejibu kwa moto, ukanijibu jioni ya leo, ukanitendee jioni ya leo. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana nakushukuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Amen. Mwambie Bwana nakushukuru. Mwambie Yesu nakushukuru. Pokea heshima, pokea utukufu. Unastahili peke yako. Mwambie nakurudishia heshima, mwambie nakurudishia utukufu. Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako. Mwambie Bwana nimesikia, nipe neema Bwana ya kufanyia kazi. Baba kaniwezeshe nikayatendee kazi. Amen. Amen. Twende tukamtolee Bwana sadaka. Kama umekuja na fungu la kumi, kama umekuja na fungu la kumi, karibu mbele. Simama mbele za Bwana tukaombe kwa ajili ya. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, kuinua, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wamekuja hemani mwako wakiwa Bwana katika mikono yako. Wametambua Bwana si vyema kuja hekaluni mwako wakiwa mikono mitupu. Nami Bwana kama mtumishi wako ninawabariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, gusa maisha yao, ukawatendee Bwana kwa utukufu wa jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa ibada. Amen. Mungu niwakumbushe wanawake, kesho ni ibada yetu. Kwa hiyo usipange kukosa, na kesho tutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa wanawake. Amen. Kuanzia saa 9:30 fika bila kukosa. Amina. Basi nyosha mikono mbele za Bwana nikubariki. Baada ya hapa mkono wa baraka, mtu atakuwa anaweza kuondoka. Amen. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako. Tazama Mungu umekuwa pamoja nao toka asubuhi na hata umewawezesha kufika katika hekalu lako takatifu, ili Bwana waweze kusikia kutoka kwako, ili Bwana waweze kukuabudu jioni ya leo. Nami Mungu ninatamka baraka juu yao. Baba, ukawabariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bariki kazi zao kwa jina la Yesu. Hata wanapotoka mahali hapa, e Bwana, ukawatangulie, ukawafunike kwa wingu lako Bwana. Ninakataa habari mbaya juu yao, ninatamka Bwana habari njema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea heshima na utukufu. Amen. Amen. Basi tupate mkono wa baraka tukiwa tunarudi majumbani. Amen. Amen. Tukutane Jumamosi saa 4 asubuhi, tukutane Jumapili Saa 4 asubuhi.